YEVGENY PRIGOZHIN anatokea St. Petersburg, mji wa nyumbani wa Vladimir Putin. Alipatikana na hatia yake ya kwanza ya uhalifu mwaka 1979, akiwa na umri wa miaka 18 tu, na akapata kifungo cha miaka 2.5 kwa wizi gerezani. Miaka miwili baadaye alihukumiwa kifungo cha miaka 13 jela kwa wizi pia. 9 kati yake alitumikia kifungo. Alipoachiliwa kutoka jela, Prigozhin aliamua kuanzisha msururu wa maduka ya kuuza mbwa huko St. Petersburg. Biashara ilikwenda vizuri na ndani ya miaka michache katika miaka 1990, Prigozhin aliweza kufungua migahawa ya gharama kubwa katika jiji. Hapo ndipo alianza kukutana na watu wa hadhi ya juu na wenye ushawishi mkubwa mjini St. Petersburg na hatimaye Russia kwa ujumla. Moja ya migahawa yake inayoitwa New Iceland ilikuwa mashua iliyokuwa ikipanda na kushuka mto Neva. Vladimir Putin aliipenda sana kwamba baada ya kuwa rais, alianza kuwapeleka wageni wake wa kigeni huko. Na ndivyo huenda wawili hao walikutana mara ya kwanza. Vladimir Putin aliona kwamba sikuwa na tatizo la kuhudumia kibinafsi watu mashuhuri. Prigozhin alisema katika mahojiano, tulikutana alipokuja na waziri mkuu wa Japani Mori. Yoshiro Mori aliitembelea St. Petersburg mnamo April mwaka 2000. Mwanzoni kabisa mwa utawala wa Vladimir Putin. Bwana Putin alimwamini Prigozhin kiasi cha kusherekea siku yake kuzaliwa kwenye kisiwa kipya mnamo mwaka 2003. Miaka kadhaa baadaye, kampuni ya upishi ya Prigozhin ya Concord ilipewa kandarasi ya kusambaza chakula kwa Kremlin, ikimpatia jina la utani mpishi wa Putin. Makampuni yanayohusiana na Prigozhin pia yalishinda kandarasi za upishi zenye faida kubwa kutoka kwa shule za kijeshi na zinazoendeshwa na serikali. Lakini ilikuwa baada ya Russia kuvamia Ukraine mnamo mwaka 2014, ndipo ishara zilianza kuonekana kwamba Prigozhin hakuwa mfanyabiashara wa kawaida. Kampuni ya kijeshi ya kibinafsi iliyosemekana kuwa na uhusiano naye iliripotiwa kwa mara ya kwanza kupigana na vikosi vya Ukraine katika eneo la mashariki la Donbas. Ndiyo, sio nyingine bali ni Wagner. Jina la ishara ya simu inayotumiwa na mmoja wa makamanda wake muhimu wa awali. Aliripotiwa kuvutiwa na Ujerumani ya Wanazi ambayo iliidhinisha kazi za mtunzi wa karne ya 19 kwa propaganda. Denazification au kuondoa sera ya Wanazi nchini Ukraine ni lengo kuu lililotangazwa na Rais Vladimir Putin nchini Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Kando na Ukraine, Wagner ilikuwa ikifanya kazi barani Afrika na kwingineko, akifanya kazi ambazo ziliendeleza ajenda ya Kremlin kutoka kuunga mkono utawala wa Bashar al-Assad nchini Syria hadi kupambana na ushawishi wa Ufaransa nchini Mali. Baada ya muda mfupi, Wagner ilipata umaarufu wa kutisha. Kwa mfano, wanajeshi wa Wagner wameshutumiwa kwa kumtesa mateka wa Syria kwa kutumia nyundo, kumkata kichwa na kisha kuuchoma moto mwili wake mwaka 2017. Mwaka uliofuata waandishi watatu wa habari wa Russia waliuawa walipokuwa wakichunguza uwepo wa Wagner katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mnamo mwaka 2022, Wagner ilishtakiwa tena kwa kumua mtu kwa kutumia nyundo kwa tuhuma kwamba amelisaliti kundi hilo huko Ukraine. Prigozhin alielezea kwenye video ambazo hazijathibitishwa za mauaji hayo ya kikatili kama kifo cha mbwa, baada ya wabunge wa bunge la Ulaya kutaka Wagner kutajwa kama kundi la kigaidi. Alidai kuwa amewatumia wanasiasa hao kijembe kilichotapakaa damu. Kwa miaka mingi Prigozhin alikanusha kuwa na uhusiano wowote na Wagner na hata kuwashtaki watu ambao walipendekeza afanye hivyo. Lakini basi mnamo Septemba mwaka jana, alisema alikuwa ameanzisha Wagner mnamo mwaka 2014. Marekani, EU na Uingereza zote zimeweka vikwazo dhidi ya Wagner. Lakini inaruhusiwa kufanya kazi nchini Russia ingawa sheria inapiga marufuku shughuli za mamluki. Imeandaliwa kwa msaada wa mtandao. Mimi naitwa Ananias Edgar.